Coach, how are you doing?
Very well, asante sana. Thank you very much.
Yeah, in very few words, how can you describe this clash of Kariakoo Giants, Young African Sports Club and Simba Sports Club?
In a few words, I can say it's no big Kariakoo derby. For me, it's African derby. I don't have doubt it's between the big five derbies in the continent. And always I say I'm be proud to be part of this derby. Tanzanian football, like as a country, is growing up, get his name in the top of football African. And hopefully tomorrow will be a big party for African football, but especially for Tanzania people. Will be very, very nice game, fair play and show even the fans what we are capable to do here in Tanzania.
Thank you so much. Going back to Kariakoo Derby things, how have you prepared your team now to face Simba Sports Club tomorrow?
We prepare well, normally, in the calm. Only raining disturb a little bit us, but it's good. We are ready to be tomorrow and try to do our best to win this derby for the second time in this season. The players, they are motivated, we are motivated, we respect our opponent, like we respect all the team, and we need to prepare in the best way possible, and we cannot complain nothing. We waiting for tomorrow and make happy wananchi. Asante sana for your question. In the same way, I always say I no move for my philosophy. The past is history. Today is different. Tomorrow is another game, another condition. Even Simba have another coach. We have some different players as well in the window. But derby is a derby, and doesn't matter what happened before, it's about today. And for us, it's the maybe the biggest game in the season, the last, no, in front we have, and we need to play like we try to play the last game, but like in our style always. Thank you, my friend. But as I said before, why? Why? For me, no. For me, no. We are not favorite. Two big teams is no favorite. No favorite. Sometimes one team coming better in the last few games, but doesn't mean nothing. It's opposite. The team who come in like want to play a role or come in a little bit in back is more dangerous. But in derbies, the day doesn't matter if one team is first, the other last. Derby is a derby, and we need to play. I not agree with the Yanga on I, it's a favorite or everybody say. I don't believe everybody say. People from Simba, they not say that. But it's okay. It's okay. I respect the opinion, but no, I not agree. Clever question. For me, in football, if you can dominate in the midfield, you can get the control of the game. For me, the midfield is a key part of the team. It's our style. It's our style. I not agree with you, but in part because you say you play with a lot of midfield. If we consider Aziz midfield or Pacome midfield, yeah, but they play a role more offensive. Yeah? But for sure tomorrow, one of the key in the game will be the midfield. How we can dominate, how we can create a situation, how we can make the pressure, and how we can defend in the middle. But when you say we missing player, yes, we missing player, but we try. Sometimes we are flexible with the style. Sometimes we play different for some player, but we try to keep our style, our idea as well is to make high pressure, to have the ball possession and create a lot of chances. I understand what you mean, but no, kill is a strong, heavy word, my friend. Of course, if we win the game, if we can win the game, we hope will be very, very important for us in the race for the title.
Yeah, but no kill, no kill. I respect the other team. We need to play, try to win a game, and we'll see what happens. But our goal is to win the game. Yeah.
Naye coach Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports Club, ambaye yuko tayari kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC kuhusiana na maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Coach, habari za asubuhi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Zanzibar mambo yalikwendaje?
Ya Zanzibar mambo vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, yamekwenda vizuri kabisa.
Ya, bila shaka ni wakati wako sasa kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC. Maandalizi yalikuwaje na mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Karibu sana.
Ya, nashukuru kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba siku zote hakuna mechi rahisi ya Derby, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na form yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la
Nafikiri kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya Derby nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya Derby ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo. Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza niendelee kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho, tunawaomba waje watupe support. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Uwanjani. Shomari Kapombe, karibu sana.
Asante.
Mashabiki wa ligi kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje, mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne. Karibu sana.
Kitu cha kwanza ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambayo wanawataka pointi tatu. Tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona Jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.
Asante. Swali la tatu.